Director General to come and continue with the program.
Swala la zaidi ya wanafunzi 430,000 kupata kati ya alama ya D chanya na E katika mtihani wa KCSE wa mwaka huu na kupelekea asilimia 11 pekee ya wanafunzi kupata fursa ya kujiunga na vyuo vikuu humu nchini limezua maswali chungu nzima, huku vyama vya walimu na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wakitaka matokeo hayo kupigwa msasa na kubaini kiini cha matokeo duni. Hata hivyo, Wizara ya Elimu imejitoa kimasomaso na kusema kuwa matokeo haya yanaashiria kiwango cha bidii waliokuwa nayo wanafunzi hao. Maafisa wa elimu wakiongeza kuwa mfumo wa sasa wa kuwapa wanafunzi alama zao ndio uliopelekea matokeo hayo, kwani awali alama zingetolewa kulingana na namna wanafunzi walivyofaulu katika masomo fulani.
As far as I'm concerned, I am very satisfied with the results we've had the last 2 years, 2016 and 2017, because we have lived a lie for such a long time.
Kwa miaka mitano kabla ya mabadiliko kutekelezwa na Wizara ya Elimu mwaka 2016, zaidi ya nusu ya watahiniwa walikuwa wakipata chini ya asilimia 30 katika somo la hisabati. Mwaka 2013 ikiwa ndio wakati ambapo wanafunzi wengi walifeli sana katika somo la hisabati, wengi walipata chini ya asilimia 20. Hii ikilazimu baraza la mtihani kupunguza uzito wa alama A, kwani wanafunzi wengi walikuwa wamefeli, hali ambayo imepelekea wanafunzi hao waliopata alama A kufanya kozi kama vile uhandisi na udaktari bila ya kupita inavyofaa.
Why should you, if you have an A in mathematics, fail to understand engineering? And after one or two terms, you must get out and go. Because if you give a child who doesn't deserve an A, maybe he has a D minus, and you give him an A to go to the medical school, and he manages to wangle his way through. Akifungua huko ndani anaona picha tu.
Wizara hiyo pia ikipuzilia madai ya kuharakisha kusahihishwa kwa mtihani huo, wakisema kuwa kwa miaka 27 mtihani huo ulikuwa unaanza kusahihishwa tarehe mosi mwezi Disemba na kukamilika kabla ya Krismasi, huku muda wa miezi miwili kabla ya kutolewa kwa matokeo ikitumiwa kuhakikisha kuwa kila kitu ki shwari kabla ya matokeo mwisho wa mwezi Februari.
So marking always ended before Christmas. Then the 2 months until February to release the results were wasted because we have done this analysis. They were wasted in administrative and management inefficiencies, which provided ample opportunity for buying and selling of grades. That's when people walked in with money and said, oh, increase my A's, add my A's this way, and so on and so forth. And that is all that we have stamped out in the process.
Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.